Dokta, nimekuja na nani na mke wangu, amini sio mke wangu, nani mpenzi wangu. Sasa mimi naomba unisaidie jambo moja hivi. Nani unisaidie, yani akija hapa tunataka tupime nani, tupime nani kizazi, yani tuangalie, je, mimi na huyu mpenzi wangu nani ambaye kizazi chake kinasumbua, yani nani ambaye anasababisha mmoja wapo asipate, yani nani kisababishi cha kutokupata mimba. Sijui umenielewa dokta?
Yaani unanifundisha niseme uongo, si ndio? Sasa kwa nini nisiseme tu ukweli kwamba mmoja wenu ana matatizo? Kama nikupima wewe nijue wewe una tatizo au mke wako, au eti mke wako tena. Huyo mpenzi wako ulisema sijui ni mchepuko kwamba ana matatizo au hana matatizo. Kwa nini niseme uongo sasa?
Yani mimi nachomaanisha hapa dokta, yani wewe umdanganye, umwambie wote tuko wazima, yani wote tuko vizuri. Yani wewe usinani, yani usimsikilizie kwamba yeye, yani usimsikilize yeye wala usimsikilize mimi kwamba mimi ni mzima, wewe yeye sio mzima. Yani wewe majibu tu wewe wote ni wazima, yani wote tuko afu usikie anagonga huko, ameshafika tayari. Alikuwa chooni, nilikuwa nimemwacha ingie uani kidogo, ameshafika dokta. Unani?
Pita ingia, mlango uko wazi, pita tu.
Mpenzi wangu ndo nilikuwa naongea na dokta hapa. Karibu tuendelee tu, karibu.
Ha? Jamani, Kwa kweli muhenga aliyesema milima ikutani binadamu hukutana. Ama kweli alijua kwamba wanadamu kweli watakutana, kuna siku watakutana tu. Wenyang'ao, upo. Nini jua sasa ushakufa. Jamani. Jamani maeksi. Yaani ukutega maeksi, yaani lazima ukute wamekonda, wameisha. Yaani kuna ule singeli aliimba nimekutana na ex yule kakonda mbwa yule. Ndio wewe hapo. Kimaro. Eti saizi yeye doctor. Kwa kweli hawa jamani, hizi serikali jamani iangalie. Hizi hospitali za serikali hizo kabisa watu hawajielewi. Jamani.
Naongea tu kistaarabu jamani. Hapa hospitali yetu hatupimi kizazi. Naombeni tu muondoke muende hospitali nyingine.
Kwani wewe mpenzi wangu unamfahamu huyu dokta?
Yaani msimfahamu huyo mshenzi. Huyo mimi alikuwaga mpenzi wangu huyo. Yaani alikuwa hovyo wewe. Alikuwa na misharuti sharuti ya kipumbavu tukaachana. Sasa yeye eti tulivyoachana, alizani eti akiniacha sitapata bwana. Sasa ndo anashangaa hapa yani tumeonana. Yaani mpumbavu huyu.
Nimeongea kistaarabu, naona hamnielewi. Jamani, ni ustaarabu, naombeni muondoke. Hapa hatupimi tena kizazi.
God have mercy upon us.
Aha, ustaarabu gani unaojua wewe? Eti Mchaga wa Kishumundu. Umeanza lini kuwa mstaarabu wewe? Kuna Wachaga wa Kishumundu wana ustaarabu. Umeanza kustaarabika lini? Labda leo asubuhi.
Wewe mwalikigao mwenye nyota ya umalaya wewe, nikikukalia kimya utanizoea. Sasa ngoja sasa nikupe vya kwako ili muondoke vizuri. Yaani umalaya wako ndio ulionondoa hapa. Kwanza wewe una kizazi, kizazi gani ambacho unakuja kukipima humo? Mtu mwenyewe ushaliwa na gono, ushaliwa na kaswende, ushaliwa na kisonono. Eti saizi tuje eti hapa eti nikupime kizazi. Yaani na wewe mzee ulivyokuwa huna akili, umeenda kutafuta huko kidemu chako sijui ni kihawara sijui ni kitakataka gani umekiokota huko kimalaya, akielewi mbele wala nyuma. Hiki nakifahamu, kinaitwa Salome. Sawa, hakina wazazi. Sio kwamba wazazi hamna, yaani wazazi ni kwamba wapo hai, lakini walisha kizika, yani walizika mgomba kwamba hawana mtoto tena. Kitoto kilishalaanika, kilikuwa kinavaa hadi nguo mbaya za mitego kwa baba yake. Yaani mama akaona nikienda kukiacha hiki hapa nyumbani, mama yangu, mama yangu atazaliwa mdogo wake kwa kupitia yeye mwenyewe. Akaona ngoja tukitupe ile mbali huko tukakifukuze. Sasa ndo nikakiokota mimi. Yaani hapa nilipo najutia hata kwa nini niliwahi kukutana na hiki kijitu. Yaani.
Dokta, basi kuwa mstaarabu basi. Maneno makali kama hivyo ndo nini sasa? Kuwa mstaarabu bwana. Tumekuja kwa ajili ya matibabu hapa.
Wewe mtulize lokomwe kako na ya mwiko. Muangalie kule na sura yake. Yaani wewe ndio umeona kabisa umepata kidemu hapo. Hapo umeshabugi step. Kwanza hapo ni kama nakufananisha. Wewe sio mzee Komba wewe.
Umenifahamia wapi wewe? Ndio mimi naitwa Mzee Komba, ndio jina langu hilo, ndio mimi Mzee Komba. Wewe umenijulia wapi?
Usivyokuwa na aibu mwanaume wewe. Unaanza ndiye kwanza kujikuta unafahamu watu. Umemfahamia wapi bwana wangu wewe?
Wenge Delpoli usikuwa na kizazi, kaa kimya. Kwanza naongea na bwana wako hapa, hebu tulia huko. Alafu we mzee wewe, ninakufahamu vizuri sana. Yaani hapa ndo nimerudisha akili yangu vizuri kutafakari, nimekumbuka. Wewe ni mzee Komba, unakaa mtaa wa tatu tu ninapoishi. Sawa, ninakufahamu vizuri mno. Yaani hapo ulipo sijui hata unahangaika nini. Wewe hujawahi kumpa mimba mke wako hata siku moja. Kitoto chako kile cha kwanza kinaitwa Amina, ni kitoto cha kinyozi mfaume. Kitoto chako cha pili kile Aisha, ni kitoto cha side boda boda. Alafu sasa unakuja tu upime kizazi, kizazi kipi? Huna kizazi chochote. Alafu umekuja na hicho kibinti chako na chenye kizazi hamna. Yaani hata nawashangaa mmekuja kupima vitu gani hapa? Yaani ndo umetaka kujaribisha kwa huyo eti upate mtoto. Mama yangu umebugi step. Sasa anzeni upya. Mnataka niwapime nini? Semeni tu ukweli. Niwapime magono au niwapime kaswende?
Yote umejulia wapi? Basi dokta, jamani.
Makubwa haya. Wewe mzee kwa heri bwana, mimi utanikuta.
Sasa unamwacha nani hapa? Tuongozane bwana. Wewe vipi wewe? Tulikuja wote hapa kupima nani? Wewe vipi wewe?
Walikigego wenye nyota ya misukule waangalie kule. Machogo yao yamewachongoka, utazani ni visu vya machinjioni au vya buchani vya kukatia nyama. Na ole wenu siku nyingine mlete tena makomo yenu hapa. Pumbavu zenu. Mleti mnakuja kupima vizazi. Mna vizazi? Mnabadilishana tu magonjwa tu, huyu analeta la huyu, huyu analeta kule. Vizazi vyenyewe vishaoza. Kenge burubeta nyinyi.